Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Singida imesema imejipanga kufuatilia matumizi ya fedha za serikali zinazotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo mkoani hapa, huku ikiwataka wananchi kujiepusha na vitendo vya rushwa na kushiriki kikamilifu katika vita dhidi ya rushwa. Akiwasilisha taarifa ya utendaji kazi wa taasisi hiyo kwa kipindi cha kuanzia Oktoba 2021 hadi Disemba 2021, Mkuu wa TAKUKURU mkoani Singida Mzalendo Idege amesema wanalenga kufuatilia matumizi hayo ili kubaini vitendo vya rushwa ambavyo vinaweza kuathiri miradi hiyo.
Mkakati wa utendaji wa kazi wa TAKUKURU mkoa wa Singida kwa robo ya tatu ya mwaka 2021 na 2022 inaanza Januari hadi Machi 2022 ni kufuatilia matumizi ya fedha zote zinazoletwa na serikali katika mkoa wa Singida kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kufanya uchunguzi pale itakapobainika kuwa katika ufuatiliaji huo matumizi ya fedha za serikali zilizoelekezwa katika mkoa wa Singida vitendo vya rushwa vimekuwa vimejitokeza. Pia kuendelea na uelimishaji unaolenga kushirikisha jamii katika mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa pamoja na kuendelea kutekeleza mpango kazi wa TAKUSIKA ambao unahusisha TAKUKURU na Scout. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Singida unatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida kuendelea kujiepusha na vitendo vya rushwa na kushiriki kikamilifu katika vita dhidi ya mapambano ya rushwa kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa njia mbalimbali. Ili kudhibiti mianya ya rushwa katika idara mbalimbali, TAKUKURU mkoa wa Singida imefanya kazi za uchambuzi wa mifumo kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa, ambapo TAKUKURU mkoa wa Singida imeweza kufanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ili kubaini mapungufu yafuatayo katika maeneo mawili. Kwanza, uchambuzi wa mfumo wa manunuzi yanayofanywa kupitia wakala wa huduma za ununuzi serikalini kwa maana JIPSA, ambapo lengo lilikuwa ni kubaini mianya ya rushwa katika eneo hili ambalo wadau wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu. Pili, kwa kipindi hicho ulifanyika uchambuzi wa mfumo juu ya athari za rushwa ngono katika taasisi za elimu kuanzia elimu ya msingi, sekondari na vyuo vikuu ambavyo viko katika mkoa wa Singida. Kupitia chambuzi hizi mapungufu yanayopelekea mianya ya rushwa yalibainishwa na hivyo kwa robo ya tatu ya TAKUKURU itafanya warsha na wadau husika kujadili matokeo ya chambuzi hizi na kuwekeana maazimio namna bora ya kuondokana na mianya hiyo ya rushwa katika maeneo yao ya kazi, kwa maana maeneo ya manunuzi kwa maana JIPSA, lakini na rushwa ngono katika shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo mbalimbali ambavyo viko katika mkoa wa Singida. TAKUKURU mkoa wa Singida kwa kushirikiana na chama cha Skauti Tanzania imefanikiwa kuanzisha umoja unaojulikana TAKUSKA, ambao ni umoja unaoshirikisha TAKUKURU na Skauti wenyewe, ambapo walezi wa umoja huu kwa ngazi ya mkoa ni mkuu wa mkoa mwenyewe na kwa ngazi za wilaya ni wakuu wa wilaya husika. Lakini vile vile unashirikisha mkuu wa TAKUKURU wa mkoa, afisa elimu wa mkoa na skauti wa mkoa katika ule umoja wa skauti au TAKUSKA.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.